Rudi kipindi ni Minibuzz, bado harakati inaendelea, tuko kwenye route katika mkoa wa Tanga, tuko na wakazi wa Tanga wanatoa mitazamo yao. Bibi, tunaongelea nini kwenye mada ya pili?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, ni muda gani kwa baba kukaa na mtoto anapozaliwa?
Ni muda gani unatakiwa kwa baba kukaa na mtoto mchanga anapozaliwa? Bibi, kuna majadiliano mengi yanatokea kwa wazazi, sisi ambao ni wazazi tunaelewa, ambapo wakati mtoto anazaliwa mama anakuwa anaona baba hakai inavyopaswa.
Mbona unafika mbali?
Ngoja, inavyopaswa kuwa na mtoto, na research zinasema kwamba bonding ya infant na baba, yani ile mchanga kumkaa, kumbeba, ndio hiyo point, ndio hiyo mada yetu sasa.
Kwani baba naye anastahili kushika mtoto na
Je, mzazi naye unatakiwa kukaa ile connection na mtoto, baba yo baba yo meme, au baba ukishazaa huku unapigiwa simu uko baba la kiume, hey, everybody toast, asanteni mnakunywa, au wa kike jamani na binti.
Nasikia mama ndio kazi yako hiyo. Unipa mtoto shika.
Tuna ile connection na mtoto wetu anapozaliwa katika ile early stages, yani ile stage za mwanzo za kulea, huko karibu, unabadilisha nepi, unakaa na mtoto, unamjua mtoto aki nini.
Ngoja ngoja. Basi nitaka tu umeze mate.
Ah, sawa. Unaona, yani hiyo vitu vipo katika jamii ya Kitanzania au havipo?
Kiukweli wanaume Kitanzania kwa jinsi ni jamii ambazo nimeziona, wanaume uoga hawapendi kukaa na mtoto.
Harufu ya maziwa maziwa ile hawapendi.
Wanasema hii kazi ya mama.
Ah.
Kwa hiyo unakuta mfano labda mtoto analia, labda mama ana shughuli nyingi za kufanya. Utasikia wewe mama nani? Mtoto analia, sijui umefanya nini? Kwa hiyo inakuwa hivyo, lakini hawapendi sana kukaa karibu na mtoto mpaka labda wawe labda wana miaka labda 8, 7, njoo anamhagi, anaongea, hivyo wanapenda.
Anaanza kuongea picha nyingi.
Lakini utoto utoto ile a.
Kazi ya kulea mtoto ni mama,
Sikia
Na kukaa na mtoto ni mama.
ni mama.
tunavyoonewa. Unasikia tunavyoonewa?
Kwa sababu gani? Wewe hapo utakwenda nyumbani pale, umerudi kazini, ni kero tu, huyu analia huku mtoto amekutia mkojo, kinyesi, sio nini. Ile ni kazi yake mama, kwa sababu wewe umeajiriwa pale kwa ajili ya kuzaa na kulea watoto. Mimi kazi yangu ni kutafuta chakula, si kazi kulea mtoto.
Sikia hiyo? Sio kukaa na mtoto na kutafuta pampers.
Huo mfumo dume unakopeleka, mfumo dume huo.
Hapana, huo ni mfumo. Hata kama mwangalia, hata kama mbuzi pia au ng'ombe, atakuwa utamwona mama ndo anampata mtoto, si baba tena.
Eh?
Mfumo wa dunia huo. Dada unasemaje?
Haijatokea hata siku moja
Ngoja ngoja.
Ngoja tuseme.
kuku mke akamfuata jogoo akamwambia lea mtoto.
Labda baba anastahili kuwa mtoto wake kuwa naye karibu kwa kipindi muda gani au miaka mingapi?
Mtoto tayari akiwa tayari ameshaanza kuwa na akili timamu miaka 10 kuendelea huko.
Ndio wa baba huyo. Hey, hey.
Unaweza ukaenda naye hata mjini kazini kama amefika miaka 18 ukawa naye, lakini sio kwamba mtoto kijichanga utaonekana wewe ni bwege. Hasa kwa mkoa wetu wa Tanga utaonekana tayari yule ameshazubwa yule.
Kiukweli mimi binafsi labda naweza kusema wakati nilipokuwa na yule mtoto wangu mchanga, wakati ule mchanga, baba yake binafsi anakuambia mimi siwezi kumshika mtoto akiwa mchanga, nahisi kama anaumia. Lakini pia wakati mwingine usiku mtoto analia, amka basi unisaidie.
Ah, kumbe anampenda.
Sasa mtoto anakuwa kama kwangu peke yangu, lakini unakuta bwana mimi nina usingizi, mimi nimechoka. Anakusahau kwamba na wewe unakuwa umechoka na wakati wa lakini ni ngumu sana kwa wanaume wa Kiafrika yani au wa
Unachoka.
Kukaa na mtoto.
Kitanzania kukaa na mtoto vile. Wanataka tu vile kashakuwa mkubwa, fulani njoo. Na hata akimshika ni mara moja akamnyanyua, nenda kwa mama yako.
Hiyo hapo naweza ukasema kwamba ni tamaduni za wanaume wa Kiafrika. Japo babangu mimi hayuko hivyo.
Yukoje?
Yaani ni anapenda kukaa na mtoto hata kama akiwa ndo ule sijui ndo zile stage za mwanzo zile mtoto amezaliwa. Babangu ni anapenda sana kukaa na watoto wa design hiyo.
Kukaa naye yani sio kukaa kumwangalia, kumbeba na badilisha pampers sijui nini.
Ah, ndio hivyo, yeah, kumbeba. Ndio hivyo, ndio yuko hivyo babangu. Kwa hiyo ndio maana nashangaa hata huyu anavyosema sijui kwamba ni anatakiwa mama tu. Mama ndo amlee mtoto, sidhani. Kwa sababu ni watu wanatakiwa wasaidiane. Kama alivyosaidiana siku ya kwanza, basi wasaidiane pale mtoto anapozaliwa.
Kulea mtoto jamani ni kazi nzuri.
Lakini mmeumbwa kwa ajili ya
Kwani mwanamke hawezi kutafuta pesa?
Sawa, ni sawa tumeomba, lakini lazima unisaidie.
kulea, uwezo mnao wa kulea.
Yaani lazima unisaidie.
Naleta hela.
Hata baba anastahili.
Basi wasizae,
Hapana, sio kusema kwamba hela ndio mtu analeta hela.
Tusipozaa nyie ndio mnaanza kutufukuza katika ndoa, na
Ehe.
wasizae.
tusipozaa nyie ndio mnaanza kutufukuza katika ndoa.
Hapana, wasizae kama ndio hivyo, kwa sababu wao sisi tunatafuta, kwa sababu hakuna kitu kigumu katika dunia kama kutafuta pesa.
No.
Kama una upendo na mtoto wako, wewe mwenyewe pia utafeel kwamba katoto kangu hapa, utapenda kukaona.
Kwa hiyo yule bwana hana upendo na watoto wake.
Hiyo siwezi nikamwongelea, lakini kama ana upendo na mtoto kuanzia anapokuwa mdogo, mimi mwenyewe napenda kwamba ninapokuwa na mtoto kuanzia hata stage, inawezekana hata kama kuambiwa namsindikiza huko pa kumpatia, ningeenda naye kwa sababu nina mapenzi kwamba unapopata mtoto kuanzia muda huo, japo hata nikachanga hata kakunyie, kwa sababu ndio upendo ambao utakuwa nao.
Yeah. Labor, yeah. Brother, umesikia? Unasemekana wewe huna upendo ndio maana unataka kukaa nao.
Hapana, mimi kwa upendo nao sana, lakini kwa mtoto kale kachanga hakuna lazima awe yuko close na mamake.
Yeah.
Kwani baba wewe si babake pia?
Ndiyo, mimi ni baba yake, na ndio maana kwamba mtoto anakuwa anatajwa jina langu mimi. Unaona huyu fulani wa fulani.
Ila kulea na kulelea.
Kulea analea mama. Wakati ule mchanga mtoto kama akiwa kakubwa ndio anakuwa unatembea naye.
Ukiwa na mapenzi na mtoto wako chochote unaweza kufanya.
Dada, watoto wachanga, mtoto amezaliwa jana, uweze kumuogesha sababu.
Unaweza kwa sababu
mimi
unaona anasugua utosi hapa na brush.
Nimepata wapi? Kwa mfano mimi ndio mimba yangu ya kwanza.
Semina, mama unapata semina.
Kutoka wapi?
Hata wa baba wanapata.
Haiwezekani. Hamna kliniki ya kutoa kliniki jinsi ya kumuogesha mtoto.
Haya, sasa suluhisho iweje? Hebu dada ongea. Kwenye mada hujaongea wewe. Suluhisho iweje?
Japo bado hujapata.
Labda amepata, unajua.
Hapana, sijapata. Mimi nafikiri labda yani maana ule mtoto ni wa wote, ni wa baba na mama, kwamba baba anavyoonyesha mazingira mazuri kwa mtoto wake ndivyo hivyo hata atakapokuwa naye mtoto atakuwa na mahusiano mazuri na mtoto.
Akiwa mchanga kwani anajua kwamba sikumtibadilisha nepi bwana?
Kwa mfano mimi na mdogo wangu pale nyumbani kama na miezi 3 ana ufahamu wake, lakini babake anapokuja tu pale, anapotokea tu pale mlangoni, anatoa anatabasamu, yani anafurahia.
Amwiti mjomba.
Anamuita yani jina hajajua kutaja, lakini kwa sababu yani anaona yuko karibu naye.
Kwa babako anambadilishaga naye.
Anamshughulikia.
Wakati wa kupata comedy za Bikoroboto tumefika. Kuna nini leo kwenye kona ya bibi?
Bwana siku mke wangu.
Safi za sasa hivi.
Sawa kuamka. Sawa na mimi ndo natoka naenda kazini.
Haya, lakini ndo kama unavyoona leo, tangu asubuhi kacharuka kulia hapa leo hapakaliki. Wala
usijali, ndio kurudi mapema, ngoja niwahi kibaruani mke wangu.
Haya.
Haya, baadaye.
Yo. Oh.
Mama toto.
Oh.
Mama toto. Mimi kazini, pole na kazi.
Safi tu. Karibu.
Pole na kazi, asante.
Pita huko nenda kakae. Huko kuna vumbi unaendelea kufagia. Yaani ukiamka asubuhi ufanye kazi, uoshe, ufue nguo za mtoto, uoshe vyombo, ufagie, uchote maji, upike, mtu mmoja wewe. Mimi nishachoka sasa hivi. Kuhusu nini?
Mimi natoka niko nimeshimisha, unajua tutafuta hela sasa hivi asubuhi.
Unasemaje?
Sasa mke wangu, acha mimi nitoke nitafute riziki.
Yaani leo hutoki. Leo hapa hutoki, tutalea wote huyu mtoto.
Sasa mke wangu, tulee mtoto wote, unafikiri utaishi vipi?
Kabisa bwana mgongo. Hamna.
Mtoto Mke wangu sasa
Inamisha mgongo. Yaani ukimdondosha huyu leo utambeba. Nasema ukimdondosha shauri yako.
Unanibebesha mtoto. Sasa wewe si mama nyumbani bado ukae na mtoto.
Eti wewe si mama nyumbani lazima ukae na mtoto, kwani wangu peke yangu huyu?
Pamoja na hayo mke wangu.
Sasa leo nataka
Sasa mke wangu unafanya nini? Unafanya nini sasa?
Hebu bwana, hebu toka usinye na Nasemaje?
Kwa hiyo mama Neema unataka kunifungia?
Sio nataka, ndio nakufungia.
Mama Neema, Unataka kufanya kitu gani lakini? Niache nikatafute riziki. Unafikiri sasa utaishi vipi na mtoto?
Niache nikatafute riziki. Na mimi naenda kutafuta.
Mambo ya Bibi Kiroboto tumeyaona, Samada inaendelea.
Mwanamume kaleleo kaani kaumbwa kama na Mungu, kama yeye zaidi kuwa ni mtu ameshimishe na kutafuta na Lakini
Hasla. Dada unakataa bado. Suluhisho unasemaje?
Mwanamume aliumbwa kuvaa suruali lakini sasa hivi wanawake tunavaa. Aliumbwa mwanamke kuvaa heleni lakini mwanamume sasa hivi anavaa. Unasema natural. Si ndio na hivyo kiubishubishi unalea.
Mi naona suluhisho kwa kweli, wanaume wajifunze tu, wajue kwamba inawezekana. Hakuna mtu amezaliwa anajua. Kwa hiyo wawe na mapenzi ya dhati na watoto wao kuanzia pale wadogo.
Wao wanasema mapenzi ya dhati yapo.
Hayapo. Yani yapo tu kwamba nampenda mtoto. Kama unampenda, kwa nini humfanyii kile ambacho kinastahili wewe kumfanyia mtoto wako?
Kukaa naye, kumchekesha chekesha, kubadilisha pampers.
Ndio.
Basi katika hilo itafikia sehemu mpaka tutuambie tuwanyonyeshe.
Ndio hilo. Ndio hilo. Ndio hilo.
Ndio maana tutafika sehemu kama sasa hivi mmeweza kuogesha,
basi mnyonyeshe.
Kwa hiyo nyinyi mnachogopa hicho.
Kuna majukumu, ngoja
Nikwambie wakati una
Kuna majukumu.
Moja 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 moja.
Kuna majukumu ambayo mwanamume anaweza akafanya na kuna majukumu ambayo mwanamke hawezi kufanya. Mwanamke hawezi kumpa mimba mtu, lakini mwanamume anaweza. Mwanamke ameumbwa lazima anajua kunyonyesha, mwanamume hawezi kunyonyesha.
Tunakubali.
Lakini kupika, kuosha vyombo, kila mtu anaweza.
Na kunyonyesha na chupa, kwa sababu wanaweza kuamua.
Kunyonyesha na chupa pia anaweza.
Sasa
Kwa hiyo je, mwanamke akikamua maziwa yake vizuri akaweka kwenye chupa, usiku mtoto akiamka ambia mume wangu niamke mnyonyeshe, mimi nalala.
Haiwezekani.
Unaona? Unaona walivyo na tofauti.
Hakuna mwanamke
Hapo anataka kuongea.
Suluhisho, nataka suluhisho.
Suluhisho kwanza tuone kwamba tuwe na upendo. Kwa sababu tutakapokuwa na upendo wa dhati hayo yote, kwa sababu swala la kuambia kumnyonyesha mtoto ukishawekewa maziwa, kwenye chupa ni rahisi, kwa sababu yeye mtoto mwenyewe kwanza atakupenda kuanzia mdogo.
Sisi tunajua kwamba hawapendi, lakini kama unakuwa karibu na mtoto wako anapokuwa mdogo, kuna feeling kwamba ana feel kwamba niko na baba, unaona?
Contact ile, body contact.
Yaani kwa hiyo lazima tuvunje hiyo nani tamaduni za Kiafrika kwamba mtoto anapokuwa mdogo sijui nitamuumiza au nitamvunja, haiwezekani. Kwa hiyo tuwe na upendo, kwa sababu upendo ndio utakaojenga.
Mi naamini kuna aina nyingi za ulezi na wanaume. Mimi personally napenda sana kuwa karibu na wanangu na kufeel ile jasho lile, harufu ile utoto utoto ile anavyobaya. Mimi na enjoy hiyo feeling. Wengine wanakuwa tu enjoy na tunasubiri akiwa wakubwa, lakini mwisho wa siku tunachotafuta ni contact na mwanao. Mwanao akujue, akupende. Kwa hiyo kama style yako ni hiyo remote kwa remote sawa. Kwa wengine kama wanapenda kama super glue kama sisi sawa, lakini mwisho wa siku mwanao ni mwanao na uwe karibu naye, si ndio bibi?
Hata uitwe mume bwege wako yule.
Lakini mwenye sikubali hilo.
Si ndio leo nakwambia unabeba mtoto unampeleka kliniki anakuambia hey, mwanamume yule bwege fala si yule wako. Kwani wewe mwenzako mpaka unaitwa hivyo uchukie? Ukiona anachukia basi sio wako huyo.
Hilo la kufikiria kidogo.
Lazima uliwe kichwani.
Baada ya mambo yote yaliyosemwa hapa, tunaendelea kuwa katika ziara yetu ya mkoa wa Tanga na Lushoto. Tumemaliza kipindi kwa leo. Kumbuka pia tuko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. Utufollow, utuadd na uangalie clips kwenye YouTube. Lakini kabla ya kuondoka, tukutane na Lightness atugusie mada ya kesho kwenye Buzz Pop.
Habari Tanzania, Minibuzz Buzz Pop, bado tupo mkoa wa Tanga na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, nini kifanyike ili kuzuia vurugu? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Tupendane, ukabila usiwepo, udini usiwepo. Kwa hiyo wote tuwe kitu kimoja, wote ni Watanzania. Hakuna cha Mkristo wala Muislamu.
Kukosekana kwa demokrasia ya kweli katika nchi, kimsingi hilo ndio tatizo kubwa, na viongozi nafikiri wameshindwa kulisimamia na kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki.
Ukishachagua kiongozi bora anayekuthamini na wewe unamthamini, basi itakuwa kwamba vurugu kama hivyo vitakuwa hakuna, kwa sababu itakuwa kwamba mnapendana, hamuogopani.
Yaani kama watoto watakuwa sawa, maskini, mtu wa hali ya katikati, mtu wa hali ya juu, kama watu wote watakuwa wako sawa, basi nchi wala haitakuwa na vurugu.
Tumepata mada ya kesho. Asante Lightness kwa kutugusia. Usikose kuungana nasi na kusikia Tanzania wenzako wakitoa maoni yao. Kwa leo tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.